Wa aklu mali liyatim, na kula mali ya yatima. Yatima amefiwa, mtoto amefiwa na baba yake, kukawa kuna atarika, kuna mali imebaki pale, kuna mirathi yake pale, ikawa akatokea mtu sawasawa, akawa ni baba yake mdogo au ni kaka yake. Baada ya kugawanywa mirathi, ikawa akatokea mtu akachukua fungu la mtu la yule yatima, akawa akala ile mali ya yatima. Hili ni jambo linaangamiza. Lakini leo hii katika miji yetu, anapotokea mtu amekufa na mtu ameacha watoto, wakuta ndugu wakija waangalia zile mali za yatima waanze kuzila. Bwana, sijui tuna tatu, yafunguliwa ng'ombe ya yatima, yani yafunguliwa ng'ombe ya mtoto ambaye ile ng'ombe ambayo imeachwa na baba yake ile ni mirathi yake. Halafu waambiwa wamekuja ndugu wamekaa pale, waambiwa kuna tatu, halafu yachukuliwa ng'ombe ya yatima ikaliwa pale. Hii ni dhulma, hii ni dhulma na ni kula mirathi ya mtoto huyu. Na watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tu wasema ndugu sijui wajomba sijui nani wamekusanyika, baba wadogo. Je, nyinyi baba wadogo ambao mmekusanyika hapa, hiyo mirathi ikiangaliwa kisheria mna chenu hapo? Mpaka mwafika hatua sasa mwala mali za yatima. Yaani watoto hapo jambo likishaisha hilo la baba, msiba wa baba yao, tayari wakuta wale watoto wapo katika hali ngumu sana, sababu mali za mzee wao zimeliwa pale. Na hivi ni kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana tunasema watu warejee katika dini ya Kiislamu, waachane na mambo ya mila, wakawa waendesha mambo kwa mujibu wa vile walivyowakuta mababu zao, kwamba wakati sisi twakuwa ilikuwa marehemu akifa twaangalia vitu vyake na twamaliza jambo lake kupitia vitu vyake. Hii si Uislamu. Nakuta mtoto yupo eti watokea watu si baba wadogo, na wakati kwa mujibu wa mirathi ya kisheria akiwepo mtoto akiwepo wa kiume, baba mdogo harithi. Maana katika Almatni Arrahbia imekuja kule wakielezwa wenye kurithi, walwarithuna min arrijali ashara asma'uhum ma'rufatun mushtahira, wenye kurithi katika wanaume wako 10. Na maana yake hapa imetajwa kwa ijmal, lakini kukifanyiwa upambanuzi watu wakakaa wakaipitia ile mirathi, wanakuta wenye kurithi katika wanaume wapo 15. Walwarithatu minan nisa'i sab'u, na wenye kurithi katika wanawake wako 7. Kwa hiyo na mirathi inapotokea mtu akifa, maana yake kuna watu wakiwepo, akiwepo fulani amzuia fulani, akiwepo mtoto basi huzuilia ndugu zake na marehemu hawarithi. Akiwepo mtoto maana yake ndugu zake ambao ni al-ikhwa au ndugu zake wa shaqiqa, yani baba mmoja mama, baba mmoja, au ikawa baba mmoja, yani wakashiriki katika baba, au ikawa wameshiriki katika baba tu. Kwa maana akiwepo mtoto yule wa kiume akawa anawazuilia wale. Mtoto wa kike naye akiwepo kuna taratibu zake, atapewa mirathi yake na kitakachobaki pia kitatizamwa kwa mujibu wa sheria kwamba achukua nani. Kwa hiyo utaratibu katika dini umewekwa. Lakini sasa yatokea watu watoto ambao wanarithi wapo, halafu watokea watu waanza kula mali za mayatima. Huu ni utaratibu wa ajabu kabisa. Lakini mambo haya yanatokea kwa sababu watu hawataki kurejea katika dini. Watu wanakufa mayatima wanakuwa ni maskini. Yaani jambo likiisha pale wanatia huruma tena, hali ya kuwa mali zilikuweko. Bwana si kaacha milioni benki, ailete. Haya, kanunue mchele kilo 100 ngapi? Hizi hela nzenu. Fungua hiyo ng'ombe. Ng'ombe ni yenu. Sawa, nyinyi ni ndugu zake na marehemu, lakini je, kwa mujibu wa mirathi ya kisheria nyinyi mmo? Na kama mmo, je, mirathi yagawanywa hivyo? Sababu ifikia hatua kama mtoto kweli ana akili anasema wana hii ng'ombe mimi nimejitolea iliwe, lakini pia utaratibu wa kula, je, utaratibu huo umo? Yaani ni mambo ukiangalia yana shida. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanawaangamiza watu Ni kula mali za mayatima. Huenda wewe unapitia kipindi kigumu sana katika maisha yako, kumbe wewe kazi yako ni kula mali za mayatima na kufanya vurugu. Tena wakuta kuna watu wakorofi kweli, hapa hatupangiwi sisi. Nani atatupangia sasa? Ikawa natumia na kula mali za mayatima. Wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waaklu mali yatim, na kula mali za yatima ni katika mambo yenye kuangamiza.